Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Ikhwani fillah, ayuha almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Awali ya yote, baada ya kufikisha shukurani kwa anayestahiki kufikishiwa shukurani na kumtakia ziada za rehma mtume wetu kipenzi chetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na wasia pamoja na kutokuisahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwani wamefaulu wale ambao waliomwogopa na kumtii Mwenyezi Mungu. Ikhwani fillah, kama kawaida na ada kwa Waislamu, siku yetu ni siku ya Idi, siku ambayo tunachukua ujumbe kutoka katika misikiti yetu mbalimbali ya Ijumaa tukafanyie kazi katika kipindi cha wiki nzima. Anwani ya ujumbe wa leo, Mwenyezi Mungu akiniwafikisha, na namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe kusema na kuyafanyia kazi pamoja ninyi. Kaifa nastakbilu Ramadhan, vipi tutaipokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Vipi tutaipokea Ramadhani? Vipi tutakabiliana na Ramadhani? Vipi tutakutana nao Ramadhani? Na vipi tutafaidika nao?
Yaani nakusudia siku zinaondoka, miezi inabadilika, usiku na mchana unaondoka, mpaka kufikia ndani ya mwaka huu kuingia Ramadhani nyingine. Yaani nakusudia Muislamu karibuni baada ya siku tatu au nne atapokea mgeni mtukufu, nao si mwingine shahru Ramadhan, shahrul mubarak, nao ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao wenye baraka na neema mbalimbali. Ikhwani fillah, kama ilivyokuwa desturi na ada au ni sheria kwa Waislamu, watakapotaka kufanya kitu basi wana kitu wanatanguliza. Ila kabla sijaingia, lazima tujue shahru Ramadhan, shahru mubarak, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao umeteremka au imeteremka au imeshushwa ndani ya mwezi huo Ramadhan kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuja katika wingu wa dunia. Imeshushwa kwa ujumla wake. Kutoka hapo kuja kwa mtume duniani ilishuka kwa tadrijan, kidogo kidogo. Tukizungumzia Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qurani, tunakusudia pale alipoiteremsha kwa ujumla kutoka kwake au kutoka min lauhil mahfudh ila samai dunia. Mwezi ambao huwa anafurahi kila Muislamu au anaufurahikia kila Muislamu, kila mmoja wetu huwa anafurahi. Kwa nini? Kwa yule atakayekuwa ni mwenye kufanya kheri ndani ya mwezi huo, basi mwenye kufanya kheri ndani ya miezi iliyopita, ikifika Ramadhani yeye huwa anazidisha zaidi kupanda daraja na kufika katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anairizia. Na yule ambaye alikuwa ni mukassir, mwenye kufupilizika kufanya ibada, basi ndani ya mwezi huu, au yule ambaye alikuwa anafanya ibada na maasi, basi ndani ya mwezi huu huwa anajikurubisha na anataraji kwa Mwenyezi Mungu rahma na kusamehewa dhambi yake kwa mujibu wa imani yake na funga yake, imanan wa ihtisaba. Kwani man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghafara Allahu la, Mwenyezi Mungu anamsamehe yeye madhambi yake. Hiyo ndiyo ofa kubwa ambayo Ramadhani inakuja nayo, tukiachana na twaa mbalimbali, tukiachana na ziada mbalimbali, lakini kitu kamili ambacho kila mtu anakipupia ni kupandishwa daraja na kufutiwa madhambi. Hakuna kitu kikubwa zaidi kama leo utakuwa wewe huna dhambi. Na wallahi hii Ramadhani ni kigezo ambacho kinatoa au ni kivua dhambi kwetu sisi. Ikipita hii, basi ujue kwamba si nimeshafuta dhambi zangu au Mwenyezi Mungu amenisamehe dhambi zangu. Tunaanza tena moja, na Mwenyezi Mungu atunusuru katika hilo, tubaki katika toa yake. Ndiyo Mwenyezi Mungu katuletea Ramadhani. Wallahi kila Muislamu anapotaka kusali leo huwa anatia udhu au yatatahhar, anajitoharisha katika nafsi na kuingia katika hali ya usafi na kuielekea swala. Sasa vipi tutaikaribisha Ramadhani? Vipi tutaikaribisha Ramadhani? Vipi tutaipokea Ramadhani? Ikiwa swala hatwendi kuswali isipokuwa kwa udhu na kwa usafi maalumu ambao unatambulika kisheria. Je, Ramadhani nayo tutafanyaje? Wanazuoni wanasema au wacha Mungu waliopita au wema waliotangulia walikuwa wakiipokea bitaati walistighfari, walikuwa wakiipokea Ramadhani kwa toa mbalimbali na kuleta istighfari ili waipate kuipokea Ramadhani vizuri. Wewe Muislamu mwenzangu na mimi au ndugu yangu unayenisikiliza, wengi aktharia wetu tuna madhambi. Kabla haijaingia Ramadhani, tumwelekee Mwenyezi Mungu, tulete istighfari za kweli, tufanye twaa mbalimbali, tuwe tayari kuupokea.
Kwani siku zote akija mbaya sehemu, basi anawatafuta wabaya wenzie, na akija mwema sehemu huwa anawatafuta wema wenzie katika ile sehemu. Kwa hiyo Ramadhani ni kitu ambacho chema, hakikai katika mtu aliyekuwa muovu. Ndio maana unakuta Ramadhani watu bado hawajui faida ya Ramadhani, bado hajabadilika, na inawezekana kuwa anatambua faida za Ramadhani, lakini Mwenyezi Mungu hajambadilisha kwa kung'ang'ania kwake katika maasi, bado anaendelea kumwasi Mwenyezi Mungu. Hatumuwafikisha katika wale ambao watakayoitumia Ramadhani mpaka kufuta dhambi zao. Ili uwafikishe kuwa tayari kabla haijafika kuipokea. Unaipokeaje? Kwa kufanya twaa mbalimbali na istighfari. Hilo ndio swala muhimu na ahamu liashia nastakbilu bihi Ramadhan. Hicho ndio kitu ambacho muhimu ambacho tutakutana nacho au tutaipokea kwa kitu hicho Ramadhani, na Ramadhani tuweze kuitumia. Tuwe tayari sisi wenyewe kufanya istighfari katika makosa ambayo Mwenyezi Mungu tumemkosea, na tuwe tayari kujirekebisha katika yale ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Huu ndio msimu wa kheri unakuja mbele yetu. Huu ndio msimu wa faida unakuja mbele yetu. Kila mmoja awe tayari kuchukua faida inayokuja mbele yetu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkumbuka mtu katika dhakara rajula ashatha aghbara yutilu alaihi safar wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram. Mtume alimkumbuka mtu ambaye amechafuka vumbi, yuko ana nywele timtimu, hajawahi hata kuchana. Wa mashrabuhu haram, mtu huyu kinywaji chake, mavazi yake, kila kitu kwake ni haramu na ameenewa na haramu. Kaifa yustajabu bihi, vipi atakubaliwa dua mtu huyu akiwa yeye amezungukwa na haramu, kulia, kushoto, mbele, nyuma, yana haramu tupu? Vipi Mwenyezi Mungu atamwafikisha kufanya twaa katika Ramadhani ikiwa huyu alikuwa na dhiki, anasema ya Rabbi, ya Rabbi, Mungu kadha kadha. Kaifa yustajabu la au kaifa yustajabu dhalika, vipi atakubaliwa mtu huyu? Kwa nini alijitosa katika maasi? Ndio hakufanya istighfari kujitoa mule, ndio Mwenyezi Mungu hakumpa chansi za kumpokelea dua zake. Na Ramadhani ni katika sehemu ambayo inakubaliwa dua. Hautokubaliwa dua kwa mujibu wa Ramadhani tu, utakubaliwa dua kwa mujibu umeitumia Ramadhani kwa kufanya istighfari mbalimbali. Na ndiyo maana misikiti mingi huwa inasema inataka msamaha kila baada ya swala. Ima wengine ndio wanasema tunaimba, lakini sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu msamaha kila baada ya swala, hususan ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa kuwa tayari kuupokea Ramadhani kwa twaa. Mwenyezi Mungu kama hajamkubalia yule, basi hakikisha na wewe ukiwa unang'ang'ania kufanya madhambi ndani ya Ramadhani au unataka upokee Ramadhani na madhambi yako, Mwenyezi Mungu hatokuwafikisha kufanya kheri ndani ya Ramadhani. Kuwa tayari sasa hivi kubadilika, Mwenyezi Mungu atakuwafikisha kubadilika ndani ya Ramadhani. Huu ndio ujumbe tunatakiwa tuubebe, tuufanyie kazi, kwani tumezungukwa na machafu mengi. Ikiwa mimi na nyie mnanisikiliza, mnajua vizuri sana haya, hizi faida hizi ndiyo chansi za kupata rehema za Mola wetu. Kwa hiyo kila mmoja wetu atumie vizuri chansi yake. Hakuna asiyekuwa na dhambi. Kuwa tayari, taka msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Kiri nilikukosea Mwenyezi Mungu kadha na kadha na kadha, lakini Mwenyezi Mungu rehema zako ni nyingi. Mwenyezi Mungu atakusamehe na atakuwafikisha kufika katika Ramadhani, na mwisho wake Ramadhani utafaidika nayo. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wabaad, ikhwati fillah, ndugu zangu, tupo karibuni katika kupokea Ramadhani. Tuchukue hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa katika Sahihi Tirmidhi, anasema man khafa adraja wa man adraja balagha almanzila ala inna sil'ata Allahi ghaliya wa inna sil'ata Allahi janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakayekuwa na hofu katika maisha yake, anamwogopa Mwenyezi Mungu, huyu atakuwa anapanda daraja kutoka katika sehemu ambayo yuko mbali na Mwenyezi Mungu, atakuwa anasogea katika ukaribu wa Mwenyezi Mungu. Waman adraja, na atakayepanda daraja na atakayekuwa anapanda nafasi kila baada ya muda, balagha almanzila, atafikia sehemu nzuri, atapata cheo kizuri, atakuwa anathaminika na anatambulika mbele ya Mwenyezi Mungu. Ala, tambueni Waislamu, tambueni, ala inna silata Allahi ghaliya, hakika kiuzo cha Mwenyezi Mungu anayeitangaza Mwenyezi Mungu, kitangazo cha Mwenyezi Mungu, anachokiuza Mwenyezi Mungu, ghalia, ni kitu cha thamani. Wa inna silata Allahi aljanna, na Mwenyezi Mungu bidhaa yake anayoitangaza kwetu sisi ni pepo. Kwa hiyo pepo haifanani na chengine chochote. Hiki kinahitaji maandalizi, kama unavyoona leo watu wanaenda kwenye kombe sijui la nani la Afcon sijui la nini la nini, wanaenda kwa kupanda daraja, hawaendi tu kwa mujibu wao ni timu, wanaenda kwa maandalizi na kwa kupanda daraja. Na sisi hatutofikia katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa kusema tu, tutafikia kwa kupanda daraja na kujitahidi na kwa maandalizi, tufikie katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anayoitaka, nayo ni pepo. Na pepo ya Mwenyezi Mungu ni kitu cha thamani, hakipatikani hivi hivi. Ikiwa dhahabu, watu wanaingia kwenye shimo chini, wanazama mpaka kiasi ambacho wengine wanadondokewa na michanga, wanakufa, wanafanya hivi kwa kutaka kitu cha thamani. Je, pepo ya Mwenyezi Mungu inakuwaje? Lazima tujiandae vizuri, lazima tuchukue nguvu zetu, tujiandae kweli kweli, tupate kitu cha thamani. Haiji mchezo mchezo tu. Tuwe tayari kusimama usiku, tuwe tayari kumlilia Mwenyezi Mungu tulipomkosea, tuwe tayari sasa tuache kuwa ni tariku swala, tuwe tayari kutekeleza faradhi za Mwenyezi Mungu, tuwe tayari kufanya kheri mbalimbali ambazo Mtume na Mwenyezi Mungu katutaka tuzifanye katika maisha yetu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Na Ramadhani ni chuo kwetu sisi, tujifunze, tuwe tayari kuwa wanafunzi, tujifunze, tuwe tayari kuchukua mafunzo, tuje kuyatumia katika miezi iliyobaki baada ya Ramadhani. Hiyo ndiyo itakuwa natija na lengo la kufikia Ramadhani. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika Ramadhani na atuwezeshe kufikia kumaliza Shaabani kuingia katika Ramadhani. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an arba'ati al-kiram khususan minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhu ala kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lana wa liwalidina. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha